Na sio kutokana na kitu kidogo chochote. Tunaelewana viongozi? Naamini nyie mpo hapa, lakini baadaye mtaingia kwenye vijiji, kwenye kata kuwasapoti wale watu wenu, si ndio? Lakini kila mmoja nafikiri ana ilani ya chama chake kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, si ndio? Kwa hiyo twende na zile ilani zetu, na niseme kwamba jamani, viongozi hasa hawa wa vijiji hawa na vitongoji, saa nyingine huwa wanaahidi vitu ambavyo havitekelezeki, si ndio? Huo ni ulaghai pia. Tunapenda tuahidi vile vitu ambavyo vinatekelezeka. Wilaya ya Kiteto kwa mfano, tuna maeneo, tuna asilimia kubwa, pamoja kwamba imepita na wakati, asilimia kubwa kuna mipango bora ya matumizi ya ardhi, si ndio? Kwa hiyo hatutaki kiongozi ambaye anakuja anawalaghai wananchi, anawaambia mimi mkinichagua kuwa mwenyekiti, labda kuna eneo fulani, labda ni la Suledo, pale tutalima, au pale tutafuga, au tutafanyaje. Hapana, kuna sheria na taratibu zake, si ndio? Kwa hiyo tusiende kuwaadaa wananchi kwamba kuna hiki tutaweza kufanya wakati sio. Mimi naongea na viongozi wa vijiji hawa na vitongoji, wanalalamikaga sana, anasema si tunasauliwa, hata wewe TAKUKURU mwenyewe unatusahau, si ndio? Mbona hata utuishishi kwenye kikao, kuna 5,000 huwa hatupewi. Lakini ukifika wakati wa kampeni wanavyohangaika, naambia jamani, sasa mbona kama unahangaika sana sasa hivi kupata uongozi na unasema hauna maslahi yoyote. Kwa hiyo ndugu zangu, nilikuwa naomba viongozi wazuri kwanza, wananchi wenyewe wanawajua, si ndio? Wanawajua. Wanawajua. Ndio maana hata sisi tukienda kuwaelimisha huwa hatuwaambii kwamba mchague mtu fulani, si ndio? Tutakuwa tunakosea.
Kiongozi anayemtaka kwa kutumia kura yake anapaswa kutumia nafasi hiyo kumchagua kiongozi mwenye sifa zifuatazo: kwamba awe raia wa Tanzania na awe na umri wa miaka 21 au zaidi, awe na uwezo wa kusoma na kuandika katika Kiswahili na Kiingereza, au mwadilifu, au mwaminifu, kulinda rasilimali za eneo lake na taifa kwa ujumla na kuzitumia kuwaletea wananchi maendeleo. Awe na dira ya kuongoza maendeleo, achukie rushwa na awe tayari kushiriki katika mapambano dhidi ya rushwa. Kama nilivyoambia mwanzoni kwamba kiongozi anayechukia rushwa, asiyetoa fedha kushawishi umchague, huyo ndio kiongozi bora, anajua nini maana kuwajibika kama mwananchi, ana uchungu na nchi yake na pia ni mzalendo katika nchi yake. Lakini pia awe mtii wa sheria, kanuni na taratibu za nchi. Unaona? Lakini pia awe mwanachama wa chama cha siasa na amedhaminiwa na chama. Awe na akili timamu, awe na shughuli halali ya kumwezesha kuishi, awe mkazi wa eneo husika. Hizo ndio sifa mojawapo ya kuwa na kiongozi bora katika sehemu ya sifa za uchaguzi. Kwa hiyo nini ambacho nataka kusema, basi viongozi tunawaomba sana muweze kupata nafasi, muweze kuwatumikia wananchi vizuri kwa mapenzi, na pia tuipende nchi yetu, tuijenge nchi yetu, na sisi pia tufike juu kama wenzetu. Tunawategemea nyinyi, ndio kila kitu. Ndio maana tumekuja hapa kwa ajili ya kuzuia, wala hatujaja kupambana. Na kwenye kuzuia tunatumia lugha ya amani, ya upendo, lengo na mazumuni tufike malengo yaliyokusudiwa.
Kwa hiyo wewe mwananchi, tumia utashi wako, tumia uelewa wako kumchagua kiongozi aliye bora, sio bora kiongozi. Lakini madhara mengine ya rushwa kwenye uchaguzi hukwamisha maendeleo, kwani viongozi waliopatikana kwa njia za rushwa wataishia kujilimbikizia mali kwa kutumia vibaya rasilimali za wananchi na kujirejeshea fedha walizotumia. Na hii ipo sana, na ndio nilikuwa nasema hapa kwamba unakuta tu kwamba wenye viti hawa hawalipi chochote, lakini ukimkuta anavyosumbuka ni kama mtu ambaye anatafuta ajira. Kwa hiyo ndugu zangu, tufahamu tu kwamba kuna serikali kuu na serikali za mitaa. Na niseme serikali hizi za mitaa, mimi naona kwanza kuna, yani wamewapa kazi ambazo ni kubwa, Mpaka saa nyingine naonaga kwamba wenye viti huwa wanaelemewa na madaraka makubwa sana. Kwa mfano ishu ya viongozi tu kuwa na mamlaka ya ardhi ile ya kijiji ni swala ambalo ni kubwa, ni kubwa mno. Na nikwambieni, yani msione tu hao wenye viti hivi. Hamna swala litafanyika pale bila yeye kujua. Na saa nyingine wanakuwaga na nguvu hata kuliko wale watendaji wa vijiji. Ndio maana sasa hivi tuna mpango, tumesema kwamba yani wakishaapishwa tu pale, na sisi tutawapa mada pale ya majukumu yao na kujua mipaka yao. Kuna muda mwingine wanavuka majukumu yao, wanaingia kwa mtendaji. Unamkuta mwenyekiti anakusanya hela. Mwenyekiti jukumu lake ni kuhamasisha, si ndio jamani? Mwenyekiti wewe hutaki kwenda kuchukua hela, anakaa nazo mtendaji, si ndio? Sio kazi ya mwenyekiti hiyo. Kwa hiyo tunatarajia tuelimishe, tuambie jamani, majukumu yako wewe mwenyekiti ni 1, 2, 3, huku kwingine usiguse. Maana wengi tulikuwa tunaenda nao anasema mkuu, ili mimi nilikuwa sifahamu. Kwa nini hata chama hakijai kunipa semina? Kwa hiyo niombe ndugu zangu, pamoja na mambo mengine, tuwaelimishe mipaka ya majukumu yao. Sisi tutaweka kwa wakati wetu, lakini na nyie naombeni mkipata muda basi muwaambie. Lakini pia ukipata viongozi ambao si waadilifu, walikuwa wanaongelea miradi ya maendeleo hapa. Kuna miradi ya maendeleo mingi tu inatekelezwa kwenye kuanzia kwenye vitongoji, vijiji, kata na wilaya kwa ujumla. Ukishakuwa na kiongozi ambaye sio mwadilifu, yeye akienda kwenye mradi pale anataka tu jamani, nani amepata zabuni? Asipompeleka fundi wake au mzabuni wake, atamfuata mzabuni, atamwambia nipe kitu kidogo. Kwa mfano inatokea kwamba nimepanda gari, gari haliko vizuri, mtu ametoa rushwa pale, labda yule muhusika hajakagua vizuri, likienda kupata ajali huko, halitachagua kwamba kuna afisa TAKUKURU huku au kuna nani, itatuathiri tu wote. Na niseme tu, yani swala la rushwa ni utashi, si ndio jamani? Utashi kuanzia juu, kuanzia rais mwenyewe inashuka mpaka huku chini kwetu. Wote tukiwa na utashi wa kupambana na rushwa inakuwa ni rahisi sana. Rais anaweza akawa na utashi, ukishika hapa chini, hapa katikati unalegalega, ukishuka huku chini ndo kabisa. Kwa hiyo kama alivyokuwa anasema mwenzangu hapa, ni lazima tushirikiane. Hata si TAKUKURU, angalia tuko hapa si wawili, lakini nyinyi mpo wengi. Tukisema hapa tuanze kurushiana ngumi mtatushinda tu, si ndio? Ndio kama mapambano dhidi ya rushwa yalivyo. Kama hatutaweza kushirikiana itakuwa ni ngumu sana. Lakini tunasema rushwa inadumaza demokrasia, si ndio jamani? Nchi yetu tangu mwaka 92 tumekubali mfumo wa vyama vingi, si ndio? Ndio maana leo hapa kuna Chadema, kuna ACT, kuna SAU, kuna UMD, si ndio jamani? Tulikubali kwamba tuwe na vyama vingi vya siasa, tusiwe na chama kimoja, si ndio? Na mfumo wa vyama vingi kwa maana ya demokrasia unataka uchaguzi na kiongozi anapatikana kwa njia ya kura, si ndio? Ipo michakato mingi inayoanza hapo, kuanzia kwenye uteuzi, kwenye nini, tunaenda kwenye kampeni, lakini mpaka siku ya mwisho ile ya kupiga kura. Na sisi tu niseme TAKUKURU jukumu letu ni kuhakikisha tunapambana na rushwa kabla, wakati na baada ya uchaguzi. Kwa hiyo ni vizuri tukahakikisha kwamba kama sisi kama taifa tunasema hii ni nchi ya kidemokrasia, basi demokrasia ionekane. Chama kimoja kisipendelewe, vyama viwili visipendelewe, vyama vitatu visipendelewe, yani kusiwe na upendeleo wa aina yoyote. Kama ni haki, ni haki kwa vyama vyote vya siasa. Tunaelewana jamani? Tunaelewana?
Tunafahamu kabisa wapo viongozi ambao yani kuna tunaweza kusema ni kijana ni mzee, lakini wana uwezo. Yani wana uwezo kwa maana hapa kichwani, si ndio jamani? Lakini kuna muda rushwa inaposhamiri, maana yake unahitaji hela kwenda kuhonga, unakuta mtu hana hela lakini ana mawazo. Na saa nyingine wazungu wanasema bwana, ni bora tu hata uwe na mawazo, uwe na ideas kuliko uwe na hela. Unaweza ukawa na hela ukashindwa kitu cha kufanya. Lakini kama wewe unahonga, unaingia kwenye uongozi, saa nyingine unakuja kulinda mali zako au mambo yako tu, lakini huna mawazo ya kuja kuwatoa wananchi kutoka stage moja kwenda stage nyingine. Kwa hiyo unakuta wale wenye uwezo wanadidimiza vipaji vya watu ambao wangeweza kutuongoza vizuri zaidi, si ndio jamaa? Wake wa kuleta maendeleo, uwezo wake wa kupambanua mambo, uwezo wake wa mipango mbalimbali. Lakini pia ya siasa. Kwa hiyo wakati nasimamia ule uchaguzi, bahati nzuri kulikuwa na wale mawakala wengine walikuwa mabouncer. Kipindi hicho mimi nilikuwa ni mdogo sana. Lakini nikafika pale nikamwambia, ndugu zangu, mimi nimekuja tu kusimamia uchaguzi, si ndio? Napenda haki tu itendeke, kila kitu kitakuwa sawa. Maboksi pale yamewekwa, kwa hiyo kura zilipigwa pale. Kwa hiyo nikamwangalia yule ambaye alikuwa ndo mkorofi zaidi, nikamwambia bwana, ndo utakuwa unatoa hizi kura, utakuwa unaweka hapa mezani. Kwa hiyo kwenye kutoa namwambia tamka kwa sauti, chama gani? Hiki hapa, hiki hapa, hiki hapa, mpaka mwisho namwambia vipi mzee, kuna umeibiwa? Sijaibiwa. Kuna magumashi? Hamna. Sasa naomba usaini hapa. Alisaini, si ndio? Alisaini pale na uchaguzi uliisha vizuri. Nimefanya mikutano mingi sana kwenye hizi chaguzi hapa Kiteto, kipindi nikiwa Simanjiro, kipindi nikiwa Mbeya. Lakini kuna muda mwingine kuna wananchi saa nyingine wanasema, mimi bwana, labda mgombea wangu hata ninayemtaka apitishwe, anapitishwa mwingine. Kwa hiyo mwananchi tafsiri yake anasema hii sio haki, hii ni rushwa, TAKUKURU mpo, kwa nini labda tu huyu hapa labda ameongoza lakini hamjamweka yeye, si ndio jamani? Hivi vitendo vipo kwenye vyama vyote, si ndio? Ndio maana nafikiri baadhi ya vyama this time wamesema bwana, walioongoza basi na waendelee wao kushiriki kwenye uchaguzi. Na naona kwa asilimia kubwa imepunguza manini? Malalamiko, si ndio? Japokuwa pia yapo maeneo ambao watu wametolewa kwa mujibu wa kanuni, si ndio? Kama mtu labda hujui kusoma, ukitolewa hata ukilalamika haina maana, si ndio jamani? Hapa tumetaja sifa za viongozi, si ndio? Mojawapo wa sifa ni ajue kusoma na kuandika. Sasa kama umetolewa hujui kusoma na kuandika, hilo sio tatizo letu, si ndio? Maana sio tatizo letu, nasema sio tatizo la chama sasa, sio tatizo la Chadema, sio tatizo la CCM, sio ACT, sio nani, ni tatizo lako wewe mwenyewe. Kwa hiyo nilikuwa nataka tu nafafanua kwamba rushwa inapokuwepo ya aina yoyote, hata ile hisia, wananchi wanavunjika moyo.